Unafaa umpokee Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nafasi ndio hii, nafasi ndio hii nitakupatia. Usiondoke bila kufanya huo uamuzi. Nafasi ndio hii. Tumemuinua kwako kwenye giza la maisha yako, niweza kudhihirisha kwamba yeye ana uwezo mkuu. Yupo Mungu. Oh, yupo Mungu, yu karibu wakati wote, tumwitapo yeye, sifadhaike, sifadhaike, dumu kupigana kwa ombi, yu tayari kutimiza ahadi zake. Yeye mwaminifu. Kwa nini umati huu sasa usisimame kwa ujasiri? Kwa nini kila mtu asinyanyuke sasa kwa ujasiri? Kila mtu asimame, tuseme yupo Mungu. Kwa nini nisiwaombe msongee karibu sasa? Njooni tu, njooni tu, njooni kabisa, njooni. Come on, come on, njoo kwa Yesu aliyebeba makovu, usihofu. Kila mtu songea, kila mtu songea, tuje hapa karibu. Nataka tumsaidie mmoja. Pokea sasa, tuje karibu, kuja sote, kuja sote, toka kwenye hema, toka kwenye hema, njoo sasa, njoo sasa. Nataka tufanye zoezi fupi hapa ili kwamba tuondoke tuende nyumbani. Njoo, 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 acha kushangaa. Njoo, njoo, njoo. Tembea ukiomba, tembea ukisema, Bwana okoa mtu hapa leo, Bwana gusa moyo wa mtu hapa leo, Bwana mruhusu ajitoe kwako. Je, unajua mtu anayepaswa kubatizwa? Mtaje jina kwa ombi sasa, mtaje kwa Yesu, mwambie msukume Yesu ajitoe, msukume Yesu ili kwamba aitikie wito huu sasa. Mhubiri anaenda kuita, msukume Yesu ili kwamba aweze kujitoa, maanake yupo Mungu. Mwombe, je, ni mtoto wako? Mtaje sasa. Je, ni mume wako? Mtaje sasa, mtaje sasa. Yeye mwaminifu atakujibu. Yupo Mungu, yupo Mungu, yu karibu wakati wote, tumwitapo yeye sifadhaike, dumu kupigana kwa ombi, yu tayari kutimiza ahadi zake. Yeye mwaminifu atakujibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuzwe kwa kubeba makovu ya ushindi. Bwana asifiwe. Nimewasongeza hapa kwa sababu angalau tatu. Sababu ya kwanza ambayo nimekusongeza hapa, ninajua ni vigumu mtu kutoka kule peke yake. Angalau tukiwa hapa ana ujasiri ya kwamba tupo karibu, tumpe joto. Lakini sababu ya pili nimekusongeza hapa ya kwamba uangalie kando yako, kama kuna mtu anayesumbuka nitakapopeana wito sasa, akitamani kuja na moyo uwe mgumu, umhimize. Sio muda huyo mtoto asaidiwe, manake itakuwa story nyingine tofauti. Nasema nimekuita hapa ili kwamba umsaidie mtu. Huenda anatamani kuja lakini atakuwa anaogopa. Utampatia himizo, nenda, nenda, Yesu ndiye anaita. Manake unajua sio muda wa kuangalia nani anakuja sasa, sio muda wa kutazama mbona ameenda, ni muda aidha wa kumsaidia kuja ama muda wa kumwombea. Sasa hizi ni critical time, hakikisha ikatiki hiyo. Asante. Hakikisha kwamba aidha unamwombea ama unamsaidia kuja. Jamani, kama tumeelewana nisikie amina. Amen. Basi nauliza sasa, je, kuna mtu kwenye kusanyiko baada ya kuona upendo wa Yesu Kristo mkuu kama huu na makovu aliyoyapeana, anasema mimi mchana huu wa kipekee chini ya jua hili kali ninajitoa kwa Yesu Kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huyo kama yupo, ninamsihi asongee hapa sasa. Ninamsihi yeye asongee hapa sasa. Nasema mimi nimeona huo upendo wa Yesu Kristo, nimeona yale makovu ya ushindi, na kwa sababu nimeona ameyabeba, natamani sasa ili nimpokee huyo Yesu ambaye ameyabeba makovu ya ushindi. Je, uko hapa? Natamani umpokee, niwe mahususi, uandaliwe kwa ubatizo, umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hima, njoo. Hujawahi kubatizwa? Njoo. Ulibatizwa ukarejea nyuma? Njoo. Yesu ameyabeba makovu ya ushindi. Tembea sasa uje. Tunakusubiri. Imba na ujasiri sasa. Tunakusubiri wewe. Ukiwa wa kwanza utamsaidia mwingine. Unasubiri mtu wa kwanza. Wewe ukiwa wa kwanza utamsaidia mtu mwingine. Wewe itika, kisha mwingine atapata nguvu ya kuja. Wewe tu ndio tunasubiri. Ukiitika mwingine atakuja. Wewe tu imagine, utamsaidia mwingine kuja, utamsaidia mwingine kutembea. Mimi najua upo, najua unatamani kuja. Ondoa hofu, ondoa wasiwasi, ondoa. Sikuiti kwangu, siwezi kukuokoa. Ninakuita kwa Yesu Kristo. Tembea. If you become the first person, unampatia mwingine ujasiri. Njoo. Tembea uje. Najua upo. Tembea uje sasa. Tembea uje sasa. Tunakusubiri wewe tu. Tunakusubiri wewe tu. Wewe tu ndio tunakusubiri. Wewe tunakusubiri. Tembea uje sasa. Tembea uje sasa, Yesu anaita. Tembea uje sasa. Tutakusubiri bado. Najua upo. Najua natamani kwenda. Miguu imekuwa mizito, lakini njoo, Yesu ndiye anaita. Njoo. Tembea tu sasa uje. Hima, Yesu anaita. Hima, Yesu anaita. Najua yupo mtu, mimi najua yupo mtu. Yesu hawezi kutukusanyisha hapa bure. Najua kuna mtu, yupo mtu anatamani kuja, lakini moyo umekuwa mzito, moyo umekuwa. This is your opportunity. Come, come on. Njoo sasa, Yesu anaita. Tembea, tembea uje. Wewe ni wa kwanza kusaidia mwingine. Wewe ni wa kwanza kusaidia mwingine. Wewe ni wa kwanza. Naona watu wanafanya kazi kuhimiza wengine. Tembea uje. Tunakusubiri wewe tu, wewe tu. Imagine wewe tu, muda wote ni wewe tu. Hamna mwingine. Ni wewe. Ukija tu, ukija tu, mbingu zitafurahi. Mbingu zitasherehekea mchana huu wa leo. Tembea kwa ujasiri sasa, njoo. Tembea kwa ujasiri sasa, njoo. Yesu ndiye anaalika sasa. Tembea uje. Tembea uje. Tembea uje. Tembea uje. Najua upo. Najua upo. Tembea uje. Sasa mnajua kama wale wazee, ngoja tu kidogo. Kama wale wazee wa kanisa wangeonyesha imani kwamba kweli kuna watu hapa, wangekuwa wamefika hapa. Ila kwa sababu tunasubiri afike wa kwanza mwanzo ndio tufike, hiyo ni ishara kwamba na sisi imani yetu tunafaa tuiulize maswali kidogo. Sasa njoo ili kwamba tuwapatie ujasiri wa kuja. Mimi najua yupo. I know kwamba kuna mtu. Sikia, kama unahisi woga nifungie jicho nitakuchukua. Wink your eye. Maana sitaki utoke hapa, unapaswa kuokolewa na ukose kuokolewa. Huenda ukaisikia mahubiri mengine, lakini huenda Roho asizungumze na wewe kama alivyozungumza leo. So hii ni fursa yako ya kipekee. Sasa wewe tunaimba wimbo huu tena kwa sababu yako. Wimbo 119, Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Tukimaliza wimbo huo sisi tutaomba hapa. Kama utaamua wewe huji sasa, sisi tutaomba tu, ila kwa sababu najua upo hapo ndani, fanya hima chapu chapu. Yesu anaita, tembea kwa ujasiri.
Sasa njoo. Tukimaliza ubeti wa tatu wa wimbo huo, mimi nitakuwa nimesema Bwana, nimefanya kama nilivyoweza, basi niruhusu mtumishi wako nifunge kikao, watu waende wale. Sasa tukiimba, njoo sasa, come come, tembea. Yesu anasema, njoo sasa. Una nguvu, kesha ukaombe. Njoo, Yesu anaita. Tembea, tembea, tembea uje. Nimeona uwezo wako tu. Njoo sasa. Uwezo wako unaweza kukusaidia. Njoo sasa. Yesu ndiye anakualika sasa. Sauti ya Yesu, sauti ya Yesu. Yesu, sauti si ya mtu mwingine, tembea uje sasa. Tunamaliza wimbo tu sisi. Nafasi yako hii. Nafasi yako ndio hii. Nafasi yako ndio hii. Sasa tunamaliza wimbo tuombe. Tunamaliza wimbo tuombe. Itikia sauti ya Yesu Kristo. Itikia, itikia, Yesu anaita. Muulize jirani kama anatamani kuja na anaogopa. Muulize jirani kama anahisi kwenda anaogopa. Mwambie twende nikupeleke kwa Yesu Kristo. Mwambie twende nikupeleke kwa Yesu Baba. Twende, twende. Muulize jirani kama anatamani kuja na anaogopa. Tembea naye uje sasa. Tumalize. Tunahitimisha wimbo na kuomba. Tunahitimisha wimbo na kuomba sasa. Basi mimi ningeulizwa, ningeita mpaka jua litue, lakini kwa sababu huo muda hautaturuhusu kuita mpaka jua litue, nitamwita Mchungaji Jeremiah Elos Lekolwane ambaye ndiye atakayeombea mkutano huu mchana huu wa kipekee. Ila wewe ambao umeisikia sauti ya Yesu Kristo, ni hatari kuisikia na kuikaidi. Kwa hiyo kama umati labda ulikuwa mkubwa kuweza kuupenyeza, unaweza kuja kwa usiri kama Nikodemo. Kama umati ulikuwa na aibu, ulihisi kama huwezi kuupenyeza, unaweza kuja baada ya ombi hili, lakini usiondoke kama Roho anasema ni wewe. Usiondoke kama Roho anasema ni wewe ndiye niliwekea mkutano huu wa Injili. Karibu mchungaji, utubariki kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Our gracious Father in heaven, glory and honor be unto you. We sincerely thank you for this day. We sincerely thank you for this evangelistic campaign. And we thank you for your word that has been spoken on this ground. And on this day, Heavenly Father, you have reminded us that through the nails that were pierced on your hands, we have been saved. And through the pain that you endured, we are here to proclaim the good news. And this afternoon, your manservant has spoken that though with wounds, One sure thing that when you come, we will arise and say, this is the Lord who died and saved us. And so while we have an opportunity, a call has been made that somebody may give his life or a life for eternity. We don't fear that perhaps someone has not come here today, but I know by the end of it all, there is one soul that will come. We trust that because you have brought us here, perhaps we have had challenges, we have had our struggles, we have had our fights, but this day we come confident that you are able to help us to overcome. Give us that victory. And when all is said and done, may we have that mind which was in Christ Jesus. And when all is said and done, may we all be able to rise and say, for sure, we have heard the Lord speak to us. In Jesus' name I pray.
Amen. Bwana awabariki mnapoingia katika viti vyenu. Bwana azidi kukupatia ujasiri unaohitajika kujitoa kama unahitaji kujitoa. Bwana atubariki. Program itaendelea kama itakavyoelekezwa.